Naelekeza kusitisha kutoa vibali vipya vya ujenzi wa vituo vya mafuta na mabadiliko ya matumizi ya ardhi kwa ajili ya vituo vya mafuta kwa muda wa miezi 3 kuanzia tarehe ya leo tarehe 10 mwezi wa 11 inapotolewa taarifa hii, ili kutoa nafasi kwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi pamoja na wizara zingine zinazohusika na utoaji wa vibali kufanya tathmini ya kina kuhusu ujenzi wa vituo vya mafuta nchini. Namba sita, mamlaka za upangaji ambazo hazina mipango kabambe zinatakiwa kutenga bajeti ya kuandaa mipango kabambe ili kutoa dira ya kuendeleza miji yao katika maeneo. Mwisho, natoa rai kwa wananchi kujiepusha na ujenzi holela katika maeneo yao na kufuata sheria, kanuni na taratibu zilizopo ikiwemo kuomba kibali cha ujenzi kabla ya kuendelea na ujenzi au kuendeleza eneo lake. Namba moja, ninaelekeza kusitisha kutoa vibali vya ujenzi, vibali vipya vya ujenzi vinavyokiuka mpango kabambe wa majiji, manispaa na miji na kusitisha ugawaji wa viwanja holela unaopelekea taswira ya miji yetu kuharibika. Mfano, eneo lililopangwa kuendelezwa ujenzi wa magorofa, vibali vya mpango lazima vifuatwe. Naelekeza pia kusitisha utoaji wa vibali vya ujenzi vinavyokiuka matumizi yaliyopangwa katika mpango kabambe wa maeneo husika au kwenye mpango kina. Naelekeza pia mamlaka za upangaji kuhakikisha uendelezaji upya wa maeneo ndani ya miji na mgawanyo wa maeneo unafuata mpango kabambe uliopo kwa maana ya master plan na mipango iliyoandaliwa, mipango kina ambayo tayari imeshaandaliwa katika miji niliyoitaja. Naelekeza pia wataalamu katika ofisi za ardhi kote nchini wasimamie utekelezaji wa mpango kabambe na kuwe na ukaguzi wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba maendelezo ya mipango kabambe yanatekelezwa kama ambavyo imepangwa. Namba tano.
UFM.
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.